Utopolo.
Na
Hatimaye Silver Striker wanarudi Malawi.
sisi tuliwaambia kwamba kelele mwisho Malawi, na tulimwambia ule chizi kwamba uchizi mwisho Malawi. Ukija Tanzania unakutana na watu wa staarabu, uchizi mwisho Malawi.
Kwamba uchizi
Ukija Dar es Salaam from to Tanzania unakutana na watu wa staarabu kaka. Huwezi tuletea uchizi. Chizi mimi najua siku zote anakaa jalalani. Toka nimekwambia hivi, mimi nilimwambia chizi alibahatisha kule.
shindwa kupiga hata on target.
Unajua mpira miguu na mambo ya kikatili. Siku ile aliamka nyota imekaa mguuni, imekaa mwilini, mwisho wa siku ametambatamba ndani ya kama ka wiki, maana tumecheza ile mechi Jumamosi. Kwa wiki moja alikuwa amejiunga na kifurushi cha wiki. Kifurushi cha wiki kimeshaisha kaka. Kwa tulimwambia kelele mwisho wapi kule? Mwisho Malawi. Na juzi wakati anateremka Mwalimu Nyerere International pale, nikamwambia haya makelele unaopiga na muziki unaocheza, wewe utaishia hapo hapo kwa Mwalimu Nyerere International.
Waliwapigia mapiano kweli kweli pale.
Na walipiga mapiano, na siku zote ukimwona mtu anacheza cheza, ana dance dance, ujue ana dalili zote za kufa. Sasa amekuja kwa, ukimwona mtu yoyote hata ukienda hospitalini, ukimwona mtu ana maneno mengi, ana furaha nyingi, wewe kaa ndani dakika 10 na mtazama, unaweza ukakuta macho shaanza kufumba, kafa. Kwa hiyo tulimwambia yule Strikers aka mvuvi, maana ni wavuvi ujue kutoka kule visiwa vya wapi kule? Visiwa vya hapa wapi hapa wapi? Nyasa.
Nyasa.
Nyasa, hao wavuvi
Kwamba ni wavuvi sio wacheza mpira.
sio wacheza mpira, kwa sababu hata walivyonifunga lile goli na walivyoanza kupiga kelele, nikasema kwani hao historia yao ipoje?
Shusha sana mchizi vunga.
Wacheza mpira kweli hawa? Na kuja kuguga kwenye historia, kumbe wavuvi. Nikasema jamani, mimi nafungwaje na wavuvi? Yaani mimi nije nitolewe kuingia group stage hatua makundi na hawa wavuvi, haiwezekani. Tukasema no street not surrender, tutakutana kwa Mkapa. Kaja kwa Mkapa, huyo mchizi vunga hajapiga hata shoot on target hata moja. Sasa yule Pacome, sana jifanya yule Pacome wa mchongole. Sasa Pacome wa leo ndio umemwona yule pale, yule ndio Pacome original.
Kwamba mwenye bleach original ni Pacome Zouzoua peke yake.
Kwanza unavyopaka bleach, hakikisha mguuni masaa 24 yanafanya kazi. Unapaka bleach wewe una kifurushi cha masaa 20, masaa 7 au masaa ya wiki. Why? Pacome wa ukweli ndio yule pale. Magoli yote alopigwa acrobatic, yote acrobatic. Kwa tuambie, kelele zimeshaisha, utoto umeshaisha, group stage wanaume ashaingia, hatua makundi shaingia, wala viongozi waliosema kwamba kiingilio free pass. Sasa hii ndo zawadi waliotupa sana.
Lakini kipindi cha pili mmeonekana kama kupelekewa moto, kama dalili za kubaki Dar es Salaam zilikuwa zinaonekana kabisa.
Kwa chuma mbili nimempa bodaboda, nilishajua huyu hawezi kung'oa hata tairi baba. Nikajua huyu namkabidhi bodaboda iliyokamilika. Si unaona nimempigia kale. Mimi nimekwambia kwa sababu nishamgia bodaboda, nishakaza nati, nilishajua kabisa huyu hawezi kufungua hizi nati, na ni kweli mpaka dakika 90 kaondoka na bodaboda na
Watani wenu bana walisema hamtovuka, hamtoenda kokote.
watoto wa Mudi wale vibonde. Kwanza unavyosema watani unakosea. Sina mtani ambaye nikikutana najibu tulia. Kwanza huyu nani walikuwa wanapiga kelele haswa?
Tuseme ni nani?
Yule kibonde wangu mwembe wa uani kaka pombe ya ngomani ile. Kwa sababu yeye mwenyewe anapopiga piga kelele mwambie mwezi wa 12 sio mbali. Kwa hiyo huyu nani huyu? Silver aka wavuvi. Mimi najua kabisa alikuwa anawapa jeuri mtoto wa Mudi. Maana walikuwa wanapiga kelele haswa wanasema tuvuke group stage ni watoto wa Mudi. Kwa watoto wa Mudi leo niliwaambia nakuja kupiga paka mpaka waliomfuga, na ni kweli nimepiga Silver na shoga yake mtoto wa Mudi. Kwa hiyo mtoto wa Mudi ana kashanuna huko tayari. Sasa nimwambie mtoto wa Mudi, sisi tulipigwa moja kwa tushafaulu. Yes alishinda tatu, unaweza ukashangaa jamaa wakaja akamgea meza hapa. Ninavyomaanisha meza, wanaweza unajua meza na miguu mingapi?
Cheza kesho yule.
Ndio maana nimekwambia hivi, mpira miguu una mambo ya kikatili. Yes kashinda tatu kule. Unaweza ukashangaa tu akaja kapindua meza hapa, baba akamgea meza.
Wameondoka na magoli matatu ugenini.
Wewe uliza nani Blazer?
Shinda tu kushikilia bomba.
Nimekwambia hivi, wana kikosi cha kushikilia bomba. Kuna mechi fulani hivyo wanaitwa kuna gala nani T Galaxy sijui walichezaga alishindaga mbili pale. Alipokuja hapa wakampa tatu mzuka, mtoto wa Mudi kabaki hapa hapa. Sasa wale jamaa wale wanaweza kaja mtoto wa Mudi kapewa meza hapa. Meza na miguu mingapi?
Wao wanasema wana kocha mwenye pila tatu anatumia mifumo ya kwenye mwili.
Kwani yule kocha ama nani meneja? Kwa sababu yule kocha au meneja, maana sijaelewa.
Lakini ni meneja ambaye ndio kocha pia.
Sasa mimi najiuliza kama vyeti vya ukocha hana, vya umeneja amevitoa wapi? Maana tuulizane swali hapo. Vyeti vya ukocha hana, vya umeneja kavitoa wapi? Yule anaitwa mzee wa mapiko, eke anapaka mapiko. Sasa yule utakutana naye mwezi wa ngapi? Mwezi wa 12 tarehe 16. Nimeko tarehe 15. Sasa kabla ya Krismasi.
Kabla ya Krismasi.
Atuli naye Krismasi yule kaka.
Mimi nimekwambia tulinaye Krismasi.
Acha bana.
Mtoto wa Mudi kwangu mimi kibonde. Kwani huyu nani Folz mzee wa kununa?
Kwamba haendi kokote yule.
Yule Krismasi tulinaye kwa sababu sasa hivi hatupigi nyingi. Goli moja kwa wamemfukuza kocha. Kwani ile nani Folz sikatoka na historia hapa. Hajamgundua mtoto wa Mudi kumfukuza na kocha yule. Wameenda nchini wapi? Walienda nchi gani ile walioendaga kule nani kule? Hapa wapi hapa kwa Makirikiri hapa Botswana. Wameenda wote wamerudi wakiwa yatima hapa. Kocha kaondoka juu kwa juu kwa huko. Kapanda kimbinyiko kwao. Kwa mtoto.